Awali, Mheshimiwa Haji Omar Kheir ameitembelea idara hiyo iliyo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria ili kuona utendaji wa idara hiyo. Amesema ameridhishwa na juhudi za wafanyakazi hao ambao wanafanya shughuli zao katika mazingira magumu. Ameahidi kuwa serikali ina azma ya kuziunganisha baina ya idara ya usajili wa vizazi na vifo na idara ya usajili wa kadi za vitambulisho vya Mzanzibari mkazi iliyo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ ili kurahisisha utoaji wa huduma zao kwa wananchi.
Asubuhi ya leo mkurugenzi fulani hana kazi nayo, itatumika na wizara kwa ajili ya kwenda kufanyia shughuli fulani, lakini lazima kazi zetu tuzitekeleze za kuelimisha jamii. Kama tuna watu wizarani pale wanakwenda kutoa taarifa za kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa serikali za mitaa, na watu na vizazi na vifo nao wataingia humo humo kwa pamoja, kila mmoja atakwenda kutoa mada yake.
Naye mrajisi wa idara ya usajili wa vizazi na vifo Shaban Ramadhani Abdallah amepongeza juhudi za Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ Mheshimiwa Haji Omar Kheir kwa maelekezo ya kuimarisha utendaji wa idara hiyo.
Changamoto nyingi zinakuja kutokana na ufinyu wa bajeti ambayo tunapata. Kwa mfano, bajeti yetu mara nyingi inakuwa tunajielekeza katika kutafuta materials, yani printing materials. Sisi tunalenga tupate magamba ya kutosha ili wananchi wasilalamike wamekosa vyeti vya kuzaliwa. Tunalenga tupate mabuku ya usajili. Kwa hiyo tukipata pesa sana tunazielekeza kule.
Mimi ni Haji Mtumwa wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ.